Concerning spiritual gifts. Brethren, I do not want you to be ignorant. Unatusomea kwa Kiswahili? Soma tu kwa Kiswahili.
Kiswahili inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho,
Kwa basi ndugu zangu
kwa habari ya karama za Roho,
Habari. Kwa habari.
kwa habari
kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
concerning spiritual gifts. Kwa hivyo ni karama za rohoni. Karama za roho. I do not want you to be ignorant. Endelea kusoma.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Soma pole pole. Hebu rudia tena kutoka 1.
Tarudia Namba 1 inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Msikose kufahamu. Kwa hivyo unaweza kosa kufahamu mambo ya karama za rohoni, unaweza ukakosa. Nataka tuende pole pole kwa maana watu wengi hawajijui. Nimekuja nikagundua watu wengi hawajijui. Kuna mtu ako na gift na hata hajui ni ya nini. Kuna mtu yeye ni prophet, hajui ataitumiaje. Kuna mtu ako na gift ya healing, hajui hata ako nayo. Ndio unaona hapa anasema do not be ignorant. Msikose kufahamu. So you can have the gift na ukose kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Twende line 2.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Kuna wakati mlipokuwa wa mataifa mkafuata miungu na mkaenda kwa njia ambayo haifai. Number 3.
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Ukiangalia kufafanuliwa kwa hiyo number 3, anamaanisha our first gift for you to profess and confess that Jesus is our Savior. So our first gift ni wokovu, salvation. Unapopata wokovu, hiyo ndio karama ya kwanza ambayo amekupea. Twende line 4.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Tuko na gifts ambazo ni tofauti, lakini roho ni yule yule, roho wa Bwana. Number 5.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ministries tofauti, karama tofauti, huduma tofauti, karama tofauti. Number 6.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Sasa number 4 inaongelelea gift ama karama. Number 5 inaongelelea huduma. Number 6 inaongelelea kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ameanzia, ukienda sasa uone line number 3, pale kuna wokovu. Number 3 kuokoka. Number 4 gift. Number 5 ministries ama huduma. Number 6 kazi. Number 7
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
manifestation. Number 7. When you go to number 7, manifestation ama utendaji wa ile kazi ama matokeo na matukio ya ile kazi sasa. So you receive salvation. After receiving salvation, you receive the gift. After receiving the gift, you come to the ministry. When you come to the ministry, we go to the works in the ministry. After going to the work in the ministry, the manifestation of the gift inaonekana, utendaji wa kazi ya ile karama uliyoipata. Number 8.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Kuna mtu ako na roho, neno la hekima,
na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
neno ya maarifa kwa roho yule yule. Number 9.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja,
Kuna mtu ako na karama za kuponya na yule roho tu na miujiza. Number 10.
na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii.
Miujiza.
Unabii,
na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha,
kufafanua roho. Ile mnasemanga discern the spirits.
Mm.
na mwingine.
Mwingine ako na tongues. Mwingine ako na interpretation of tongues.
Mm.
Unaweza ukasikia. Number 11.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja.
Hizi kazi zote anasema kwamba zinatendwa kwa ule Roho mmoja. I'm talking about this thing because I know sisi hapa tutakuwa ministers of the gospel. Na hapa naona Mungu akiinua watu watakuja kutumikia. Naona Mungu akienda kuinua watu wataanza kuombea watu hapa. Lazima uanze kuelewa wakati unapopata gift vile pia unaishi nayo. Pale amesema kwamba unakaa na karama yako uliyoipewa na Roho Mtakatifu kwa hekima, unakaa nayo na kwa unyenyekevu, unakaa nayo kwa kujenga ufalme ama kujenga kanisa, sio kwa kujenga wewe mwenyewe. Kuna watu wajuangi gift ni ya nini. I was speaking to a friend of mine some time ago. Kaongelesha rafiki yangu nikamwambia, when God gives you a gift, it is not made for you. Sio yako.
Yes.
Wakati Mungu anakupea karama ya Roho, sio yako, ni ya kufaidisha na kusaidia wengine na kanisa la Bwana.
Yes. Yes.
Ndio Bwana akasema kwamba na anawapea hizi karama za rohoni kwa kujenga kanisa langu, kwa kustahimilisha mwingine na mwingine, kwa kuokoa mwingine.
Mm. Yes.
So if you have the gift of healing, it is not made for your benefit. It is made for the benefit of the sick. You pray for them who are afflicted. If you have the gift of healing, a miracle is not made for you. Sio yako, ya kuponya ambaye ni mgonjwa, ya kuokoa ambaye amepagawa. Hiyo karama umepewa sio ya kukufaidi wewe mwenyewe. Ndugu mwingine akaniambia alikuwa ameanza kuinuka sana katika prophetic ministry. So alipokuwa akiinuka akaniambia, mimi naombea watu na wanaenda, nasaidia watu wanaenda, wananiona aje? Akaniambia nimeanza kuambia Mungu anisaidie hii gift, nilikuwa naweza kuona vitu zenye zitanisaidia mimi mwenyewe. Nikamwambia umeenda kombo, hii kitu hujapewa na Mungu ya kukusaidia wewe, na lazima ukuwe ukijua kwamba maandiko yanatuambia kwamba we are the slaves, we are slaves of the word.
Yeah.
So when you pray for people, hata kama hawatarudi, wewe haujafanya kazi yako, wewe umefanya kazi ya Yesu Kristo, umefanya kazi ya Mungu. Wewe tenda kazi yako na karama ambayo umepewa, kimaliza ondoka, enda zako.
Yes. Yes.
Just do your work. Hizi gift unaona pale akizihesabu, akisema kuna prophetic gift, kuna apostolic na apostolic gift, kuna teaching ministry, kuna pastoring and evangelism. Nitakusomea zingine bado anazihesabu hizo gift. Kuna healing and miracles. Hizi amekupea, na kuna kufafanua roho bado ni gift. Na akasema pia kuna kuelewa wakati mtu anaponena kwa lugha, kwa tongues. There is somebody, there is a person who can hear that and interpret. That is also a gift to discern and hear languages. Hiyo bado ni gift ya Bwana amekupea. It is not made for your own benefit, but it is made for the benefit of the church. Some people minister to benefit themselves. Kuna watu ambao wahudumu ndio wafaidike wenyewe. Kuna watu ambao walianzia kanisa ndio wafaidi wenyewe. Kuna watu walianzia kuhubiri wakafikiria hapo ndio tutatoa pesa. We are not supposed to come to preach because of money. We are not supposed to come and minister to earn something. We minister because Christ called us. Kwa sababu Yesu Kristo alituita. Wewe kama mhudumu unahudumu ndio Mungu akakutumia wewe kama chombo, ukabariki watu wengine, ukakomboe watu wengine, ukaponye watu wengine, ukakomboe ambaye ametekwa mateka ameketi kwenye giza, according to the scripture. So God has called you to do that work. Praise God. Hapa naongelea hekima, ndio ukaelewa kwamba wakati Mungu anakupea gift vile utakavyoitumia. Nasema wakati ukihubiri injili unakutana na mambo mengi sana. Tunaombea mtu, Mungu akamuinua, akaanza kutumika kidogo, na ndio akataka kudunisha watu wengine wote kanisani. Anataka wafanye wa president worship wengine, hakuna kitu anajua, kwa sababu ile gift imeanza kuamka ndani yako. Ndio pale anazungumzia mambo ya nini? Hekima. Ndio pale anazungumzia mambo ya nini? Humble yourself, ujinyenyekeshe wakati ndio Mungu akakutumia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For them those who are not humble, ni ngumu sana Mungu akutumia. Na kuna kitu kingine nakwambia, kama huna moyo safi, ndio Daudi akasema kwamba niumbie. Unakumbuka hiyo wimbo imeimbwa na mwimbaji mmoja, niumbie moyo safi. Actually that song is in the book of Psalms. Niumbie moyo mpya, moyo una nyenyekea
Nyenyekea. Kubondeka mbele
mbele zako, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo nyenyekea na kubondeka.
mbele zako.
Ngapi?
Nne.
Wa kunyenyekea, wa kubondeka, wako safi, moyo safi, wa kunyenyekea, wa kubondeka na waku na moyo mpya.
Kubondeka.
So create me a new heart, contrite spirit, humble and meek, oh Lord, because these gifts cannot dwell in a heart without these things I am talking about.
Yes.
Hizi karama haziwezi zikakaa katika moyo ambayo hauna hii mambo yote nimekutajia pale. Na hata kama hujawahi jua, baraka za Mungu haziwezi zikakaa kwa moyo ambao hauna humility, ambao hauna upendo, ambao hauna unyenyekevu. Baraka za Bwana. Hata tunakuwa tunafanya kazi mtu mwingine nikamwambia pesa haipendi mtu ako na roho chafu. Hata ukaipata na wewe ni roho chafu, itakutoroka.
Yes.
Hata ukaipata na wewe ni moyo mbaya, nasema lazima itakutoroka. Hizi pia karama za Bwana hata zitakuja kwako utakuwa nazo, na wewe sio moyo safi, haiwezi ikafanya kazi effectively. Cannot work, can never be effective, can never be. Haiwezi ikafanya kazi vile inafaa, maana Mungu anatafuta moyo mnyenyekevu, moyo unaobondeka, a clean contrite spirit.
Yes.
Mtu ako na free spirit, sio mtu ambaye amejikunja ndani, lakini hapo kwa uso anatuchekesha.
Yes.
Na hii tabia inakuwa na watu wanapenda kuchekacheka sana, anakuchekesha lakini kwa moyo ndani ni tofauti. Na unajua mimi nachekanga tu ile inabidi nicheke, sicheki ambapo hakuna kitu ya kucheka. Kuna mtu anakaa tu amecheka tu throughout, anasmile kutoka niumwe. Nilikuja nikagundua watu wa kusmile throughout na kucheka throughout watakuuma bila kujua. Sisemi ni wabaya, kuna mtu ameumbwa hivyo na Mungu, lakini kuna mwingine ni tactic ya kuishi kwa dunia, atakufanya ta mara moja, utashtukia nani ameniuma, nini imeniuma, na umeshaumwa. I'm talking about the gift of the Spirit na vile unafanya kazi nazo. Hizi karama za rohoni, kama hauna moyo safi hauwezi ukazipata. Nimeanzia nikasema kwamba na hakuna Mkristo ambaye ameokoka ambaye hana. Tukisoma pale tukaanzia kwamba kile unachokipata kwanza kama wewe Mkristo, cha kwanza ni wokovu. The first gift Jesus Christ gives us is salvation. Akikupea wokovu, anakupea sasa gift ya prophetic ama teaching ama evangelism, healing, discernment of the spirits ama interpretation of tongues. Anapokupea, anakupea huduma ama ministry. This is how they flow. So you receive Christ, you receive gift, you receive ministry. When you receive ministry, now the manifestation of the power that the Lord has given you that operates together with the gift. Maana hizi zote zinakuja na Roho wa Mungu. You can never talk about spiritual gift without the Spirit of God. You can never talk about miracle of healing and deliverance without talking about the Spirit of God. Hawezi kuongelea mambo ya muujiza na gift pasipokuwa na Roho wa Mungu. They go together. Zinakuwa pamoja. Ndio ukapata ile gift ya uponyaji, lazima ukuwe na Roho wa Mungu. Hapo chini akasema kwamba and the works. Sasa matendo ya ile gift ambayo Mungu amekupea. Nani alikuwa anasikia anauma na kichwa one side, the right side of the head, na kimekuwa ikikusumbua sumbua hii wiki, unauma na kichwa hapo hivi, one side, imepona ama bado inauma? Kwa nini unakataa?
Speed ya kufanya kazi ya Mungu. Kuna kitu umelalia, hufai kuwa umelalia. Sometimes we allow the gifts to sleep in us. Saa ingine tunaruhusu hizi kibali za Mungu ametupea zinalala ndani yetu. Kuna mtu tu anajua nilikuwa mwombezi, nilikuwa nafunuliwa mambo, na akaacha maombi, na akaendelea kufifia, na akaendelea kwenda chini, na akaacha kuona maono, akaacha kuona ndoto kabisa, na akaanza kuzoea kuishi hivyo bila ndoto, bila maono, bila chochote. Not any more dreams are coming. Hana ndoto tena, hana maono tena, hana uponyaji tena. Na unaweza unakumbuka vizuri ya kwamba I used to pray for people and they were healed. Nilikuwa naombea watu zamani wanapona. Mtu anakumbuka kile kibali alichopewa na Mungu kikakuja kikaanza kufifia. Yale maombi aliyokuwa anaamka usiku ya kuomba yakaanza kufifia. Kile kibali cha uponyaji kilichokuwa ndani kikafifia na kikaisha. Na yule mtu akatulia, akaona ni hali ya kawaida. Yule mtu akatulia na akaachana nayo, akaachilia kile kibali cha Bwana alichomwekea kikalala. Karama yako ikalala, maono yako yakalala, uwepo wa Bwana ukalala ndani yako na ikaacha kufanya kazi. Na mtu tumekuwa tukiongea na yeye, nataka nikufunza mambo mengine leo. Pole pole tunakwambia leo naongea pole pole. Tukaongea na jamaa akaniambia, anakuwa akisema ule mtumishi yule akienda hivi Mungu atamnyang'anya ile gift ambayo alimpea. Nikamwambia ndugu yangu, wewe hujui. Mungu hanyang'anyi mtu gift. Inaacha tu kufanya kazi ndani ya mtu. Mungu achukui, kwani amepungukiwa na gift za kupeana ndio achukue apewe mtu mwingine? Ati ikachukuliwe ipewe mtu mwingine, hakuna siku. Kutaka kujua Mungu achukui gift ya mtu akapea mtu mwingine. Wakati Elisha alikufa, hata akiwa kwa wafu, kwa makaburi zake, gift zake alienda nazo kwa makaburi. Maandiko yanasema wanajeshi wakakufa wengi, siku moja wakaenda kuzikwa pale.
Yes.
Wakati walizikwa pale, nini ilifanyika?
Fufuka.
Wakaangukia mifupa yake, wakafufuka wote.
What?
Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hajapungukiwa na gift za kuchukua ndio aende akapewa watu wengine. Kama kinapita wakiombea watu wanapita hivi, kivuli chao kinapita juu ya mtu anaamka.
Yes.
Mlemavu anaamka kwa kivuli. Kunguzwa tu na kivuli ya saint wa Yesu Kristo. Kunguzwa tu na kivuli ambayo mtu anaamini kwa uwepo wa Bwana na nguvu za mbingu. Kivuli chake. Saa ingine tuache kujiachilia sana kama sisi wa Kristo. Hizi vitu zote hakuna mahali zimeenda. Hizi vitu zote Mungu hajabadilika. Wewe jiulize, mbona kivuli yangu haiponyi mtu? Wacha kivuli. Jiulize, mbona mimi hata nikiweka mtu mkono haponi? Nani hapa ameshaomba Mungu akamwambia Mungu nipe gift za roho? Umeshaitisha? Umeshaitisha? Wacha nikusomee kitu sababu hujaitisha. Wewe hujaomba Mungu ukamwambia nibariki na gift zako za mbinguni. Soma Luke chapter 11 verse number 13. I want in connection with what I'm talking about. Concerning what I am talking about, let us read Luke chapter 11 verse number 13. Anasema, if ye then being evil, if ye then being evil, know how to give good gifts unto your children. Anaongelelea wazazi wa kimwili ambao hata sio wa mcha Mungu. Anasema wale waovu wanajua hata kuwapea watoto wao karama njema. Alafu anasema, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him. Look at that. That ask him. Ni mara ngapi yeye Bwana atawapea Roho Mtakatifu na hizi karama zikiambatana kwa wale ambao wanaoitisha, wale ambao wanaoziomba. Anasema kwamba if our earthly fathers, our flesh fathers who are not even saved, wale ambao hata sio wamcha Mungu, lakini wanapea watoto wao kitu chema. Akauliza, na ni mara ngapi yeye Baba wa mbinguni mtapomuitisha? Kwa hivyo lazima ukaitisha, mtapomuitisha Roho wake Mtakatifu atakosa kupea aje wewe? This is what he's asking. Actually, he's posing a question. He's posing a question in a form of an answer. Anauliza, Give me a dream, give me the interpretation, give me discernment. Nipe mimi uwezo mimi hata ukinikujia hivi kwa ubaya na kwa nimekuonea kule itini. Hata kunisalimia hivi kwa ubaya na kwa nimekuonea itini ukikuja. Siku moja nikakaa hivi nikasema, Mungu, mimi naweza kuishi aje na nimeshazoea kukaa na wewe? Ninaweza nikaishi aje bila wewe? Ninaweza nikaishi aje bila roho wako? Ninaweza nikaishi aje bila kudiscern hata mioyo ya watu? Sababu nasikia mpaka moyo wa mtu akiongea, moyo wa mtu ndani, hata akatoa ushuhuda wa kufurahisha, lakini moyo nasikia unaongea vitu tofauti sana nikiwa nimeketi. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama alisema tumuombee msamaha kwa kanisa, leo hajafika. Ule anaitwa Phoebe Atieno. Alisema mtoto wake anaishi Gatua, aligongwa na pikipiki, sio ako na yeye hospitali. Na akasema alikuja hapa jana, akasema tumuombee. Tukamwombea jana, akaenda, najua mtoto atakuwa sawa. Hizi mapepo kuna design zinakaanga, lazima uelewe na. Niliambia mtu elewa na vile shetani pia ana operate. Sijakwambia umuelewe muishi na yeye. Elewa vile ana operate. Saa zingine unampiga hapa, anatoka anakimbia kule, anaenda kuleta complication mahali pengine. Ndio kila siku tukikuja hapa kanisani unasikia nikwambia inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sema watoto wangu wamefunikwa kwa damu. Nakwambia sema mandugu zangu wamefunikwa kwa damu ya Yesu. Nasema sema baba yangu, mama yangu, wazazi wangu. Sema in-laws mahali wako. And I want you to pray for every member of your family by making you profess and confess by your mouth. As the word says, profess and confess something and it shall come to be established. Nena kitu na kitakuja kutendeka. So I make you to pray for your family. Najua atakuwa sawa na atarudi kanisani. Na mtoto atakuwa sawa, watakuja kanisani kutoa ushuhuda. We send healing to them in Jesus' name. We send healing to them in Jesus' name. We send healing to anyone who is sick in Jesus' name. Nasema kila karama ambayo iliyolala itaamka. That gift that went to silent mode, we are going to ignite it and it is going to be operational from this day today. Hicho kipawa kilicholala nasema kitaamuka na kitaanza kutembea tena, kitaanza kutumika kwa wema wa Bwana, kitaanza kutumika katika ibada, kitaanza kutumika kwa kukomboa wengine, kitaanza kutumika katika madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Tumeshaifanya hii huduma na ndugu, tukafanya, akaanza kuombea watu, akaona anza mapepo zina manifest kidogo, nimuoneshe venye atafanya deliverance. Baadaye akafika mahali hivyo ndio mtu ana si mzuri kukaa hivi. Baadaye akakuja akaona sisi hata hatuelewi kung'oa hii mapepo, na akaanza sasa kutengeneza kanisa yake ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye alienda na kanisa kidogo. Sasa mimi nikasema sasa huyu ameanza juzi, anaona kama hii ni vitu zinaweza fanya mtu aende na kanisa kweli. Hizi ni vitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akajua safari ambayo tumetembea katika hii njia. Ndugu mwingine akapata kipawa cha prophecy. Nikamwangalia design anakuja nayo. Nikamwambia ndugu, enda polepole. Akaniambia nyinyi mnasikia wivu. Nikamwambia tunasikia wivu aje na umetupata tukifanya hizi vitu for over 20 years. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wivu iko wapi? Nikamwambia kuna mambo ambayo Mungu anapokufunulia si kila yote unasema. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakuita anakuambia wewe uko na girlfriend watatu. Anakuita anakuambia wewe ulilala wapi jana? Bwana Yesu asifiwe. Nikamuita nikamwambia ndugu, enda pole pole.
Pole pole.
Akaenda akapata jamaa mwingine akamwambia wachana na sleepings. Umeweka wengi sana. Nikamwambia hii gift yako sasa vile unaipeleka uko nayo sikatai. Lakini hii haitasaidia. Hii itafanya watu wengi hata waache kanisa. Hii itafanya watu wengi hata wakose kuokoka. Nikamwambia na si niliwaambia siku nyingine chenye kilifanyika. Vile nilikuwa very young, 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 young man in the prophetic ministry. Nikaenda mama akakuja kanisani tukamwombea akaondoka. Sasa akiondoka akaniambia, Pastor, usinitabirie kitu. Nikamwambia enda ukaulize bwana yako nani anaitwa Esther. Na huyo ni msichana mwenye anakula pesa ya bwana yako.
Ilikujia wote, mama akiwa amesimama mapua hivi imevurutwa. Akiulizwa, nyinyi mapasta ndio mnavunja nyumba za watu. But I was very young. Actually, I was around 23 years old. But as I was I was young by age and as I was young in the ministry. So I'm saying you are supposed to be very careful with the gift. With the gifts. Because you are going to have these gifts. As long as they are in me, zitaanza zinakujanga na neema yake. Utakuwa umekaa hapo siku moja, umeketi tu hapo. Umeketi unashtukia pa, I can see everything.
Mm.
Yaani unaangalia mtu hivi unamuona ni kama hana nguo, ni kama x-ray. Mpaka unaweza mwambia kuna shilingi 500 kwa mfuko. Ukiwa tu umeketi hapo chini. So itaweza kukujia wewe, unaamua hapa ndio nitakuwa milionea. Unaangalia Samii hivi unaona nimeona 3,000 kwa mfuko. Unaambia Bwana ameninenea. Uko na 3,010 shillings in your pocket. 3,000 iko hapa na shilingi 10 iko hapo mbele. Mungu amesema nipe hiyo 3,000. Wewe unaangalia unaona, ni kweli. 10 iko hapa na 3,000 iko hapa. Huyu jamaa amejuaje? Yeye lazima Mungu amenena. Chwa. Shika pasta. So if you decide to use these gifts for your own benefit, zitalala tena.
Yes.
Mungu mwenyewe atasababisha zilale. Sababu umeanza kutumia vibaya.
Mm.
Si ni kama askari. Si anaenda kiganjo ama training school.
Yes. Yes.
Wanamfunza sheria kwanza, wanamfunza vile una interact na mwananchi mwingine. Unasomanga law, unaanza kusoma law, alafu unaanza kusoma sheria ambayo ina govern use of firearm. Ukishasoma ndio unapelekwa mahali kunaitwa range, wakakufunza mambo ya kupiga risasi, sababu umeshajua ni nini ambayo sifai kufanya na hiki kitu.
Mm.
Ukakuja huku nje ukachukua ile bunduki ukaitumia vibaya, pa kupiga kila mtu. Si utanyang'anywa bunduki yenyewe kwanza, alafu wewe urudi wakukamata, wakufungie ndani mahali unafungianga watu.
Mm.
So the same thing happens in our spiritual principles and our spiritual life. If you misuse the gifts, Mungu atakuondolea, ataichukua, ataifanya iache kufanya kazi, anakuzimia switch. Wacha ukae hivyo kwanza, lakini achukue gift yako, lakini itaacha kufanya kazi ndani yako. Wewe utakuwa prophet tu, but hufanyi kitu. Utakuwa tu apostle, lakini haufanyi kitu because you have misused the gift. I'm talking these things because najua hapa watu wataanza kuona maono. Na utaota, si umesikia Mungu akitoa ndoto yake?
Mm.
Utaota hapa uote mambo ya mama mwingine, uote mambo ya mtu wa praise and worship. Ukiota utakuja kutolea ushuhuda hapa mbele. Mark nilimuona akiwa amelala, akiwa uchi na yule msichana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gift inakuja. Sijui kwa nini yule ndugu akatoa ushuhuda ya dream nikiwa nakuja kufunza mambo ya gifts. Dreaming and having revelations in the dream is also a gift.
Mm.
God reveals things to the prophet either through gifts or visions. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, hiyo si kitu hata ya kuuliza inamaanisha nini. Si unaona tuko kwa vita.
Yes.
Vita yako inatokea katika neno la Bwana. Sababu uliwachiwa Biblia. Ile Biblia ndio wanataka kunyang'anya na wanakupiga na wanairarua.
Mm.
So the word which is deposited in you and those things you are seeing, unapigwa, inaonyeshana kwamba unapigwa kwa sababu ya vitu za rohoni na vitu za Mungu. Na ile vita sio vita ya kimwili, ni spiritual war.
Mm.
Ndio maana unaona Biblia iko katikati ya vita yenye inaendelea.
Yes. Mm.
Mimi kwa sababu nasema nilikuacha, sijui kwa nini nilikuacha.
Mm.
Sababu kwa ulimwengu ya ukweli siwezi nikakuacha.
Mm.
Kwa ulimwengu ya ukweli sikuachi.
Mm.
Ukisema kwa dream nilikuacha, labda ulikuwa unataka ujue kama una nguvu ama huna nguvu ya kujipigania. Bwana Yesu asifiwe. Hao vijana wanaendanga wapi na pikipiki huku masaa kama hii ikifika?
Kulewa.
Kulewa. Hiyo masaa tu ikifika tunasikia prrrr, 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 prrrr. Hiyo ni nini? Amos mnaweka kwa pikipiki inafanya prrrr. Anton, ni nini hiyo mnaweka kwa pikipiki? Nasikia tu prrrr. Masaa hiyo ikifika ya maombi ya church. Wanapita tu. Unaongeza nini Pastor Sam?
Mm.
Nini mnaweka kwa exhaust? Ni uji.
Ah,
Sinasikia tu prrrr.
hao ni wajenzi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza hapa, nani ambaye ameomba akapewa gift? Na nikakuonyesha mahali anasema uliza, itisha.
Nani hapa amesema nipe hata gift ya prophecy, nipe hata gift ya healing, nipe hata gift ya discernment? Wewe mimi naangalia watu nashindwa. Wewe kama Mkristo utaishi aje bila discernment? How are you going to live without discernment in the first place? Hiyo ndio kitu watu wanafaa kuitisha Mungu hata saa hii. Yaani unaenda tu hivi na hujui mahali unaenda. Umejipata tu ndani mahali na hata ile environment huwezi ukaisoma. Na wewe ni Mkristo. Hautaelewa, hautasoma ile environment, hautajua hata uko wapi, na umejipata katikati ya majira ambayo hauijui. How are you going to live? How are you going to survive as a Christian? You just unasema tu nimejipata, hata mimi nimejipata. And I just found myself. Na wewe tunaomba na wewe hapo kila siku. Tunasikia maombi na wewe hapo usiku. Kesho. Tuko na wewe hapo Wednesday. Tuko na wewe hapo Jumapili. Tuko na wewe hapo maombi kila siku. Mimi nataka kujua nyinyi mnaishi aje kama Wakristo. Unajua literally like 70%, 80% of my time hata nikiwa kazini unanipata niko katika prayer mode. Niko hivi nafanya kazi lakini na intercede. Na kusikia ukiniongelesha chenye unataka. Na mimi roho yangu na akili yangu iko connected na wifi ya mbinguni. Niko hivi lakini mimi na intercede ndani yangu na chenye unaniambia nasikia na naendelea kufanya kazi. Na nakuona. Na naweza kujua umekuja hapo na mimi nasikia hata mbingu venye nasema nikiendelea kufanya kazi. Sababu if you learn to live like that, ndio utakuja kujua nimehudumia mchawi na huyo mtu ametoka hapa nimemhudumia hata kuna majini mbili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ukijua uendi ukisema hapa kuna majini wako hapa kanisani apate gift ya prophet, atamwambia wewe wewe wewe, hebu mka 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 hapa. Umecheki wewe, kuna majini mbwegeze zinakufuata. Nimekucheki hivi na Sagodi amenirevealia kuna mabwegeze mbili hivi majini hivi zina kunini zinakuanda sana.
Sema, ili tusiwe tena watoto wachanga,
Tusiwe watoto. Amekupea haya mambo yote nimesoma hapo juu, na akakufanya haya mambo yote nimesoma hapo juu, na akakupea zile karama ambazo nimesoma pale juu, for that we may not be children. Ndio tusiwe watoto. Hebu soma sikia. Ndio usikuwe mtoto wa kiroho ambaye haelewi na neno, ambaye haelewi mahali anaenda, ambaye haelewi lakini kinachokuja
tukitupatupwa huku na huku
kutupa huku na huku
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
na kubebwa na kila upepo wa doctrine,
kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
dogma, kufuata njia za udanganyifu za watu, kwa sababu hautaelewa. Imeisha. Kiswahili inakuwa fupi sana, ndio mara zingine sisomangi na inaacha kama neno ile mzito, sababu haina word ya kuweka. Anasema haya yote amekupea kwa sababu ya kulitenga kanisa na mwili wa Yesu Kristo. Pale anasema akimalizia hapo 14 anasema kwamba na ndio usikuje ukabebwa kama mtoto, ndio usiingizwe katika dogma ya uongo, ndio usibebwe kama upepo pande na pande, na usidanganyike na wanafunzi wa uongo, maana wako. Yesu Kristo anasema kwamba and in the last days there will be many false prophets and false teachers. If you do not have the gifts of God, how will you realize them? How will you? Kuna watu wanaangalia wanasema kanisa ni scam, religion ni scam, na mambo ya Mungu ni scam, mambo ya wokovu ni scam. Lakini nakwambia mimi najua Mungu wako na ako mbinguni. The only people who say that is because they have failed to pray. They have failed to commit themselves in the word of God. They have failed to call the name of the Lord until they get the spirit of discernment. Ndio wakapate roho wa kujua ukweli na uongo. Maana hawana roho wa kujua ukweli na uongo, ndio maana wanasema religion is scam, because they cannot differentiate the truth and falsehood. They cannot know when they are being lied. Hawawezi wakajua kidanganya. Anasema pale there are so many people Wamekufunga hapo. Wewe kazi yako ni kufilisika tu.
Mm. Mm-hmm.
Kazi yako ni kuhangaikia hapo ndio ukuwe mtumwa wao. Mimi sina hiyo biashara mimi. Wewe hata wewe ukifilisikia hapa mimi nafaidika na nini? Hebu amka enda ukapate pesa.
Amen.
Na ukuje utumikie Mungu kwa roho na ukweli ukiwa na vitu zako.
Amen.
Wewe ukikaa hapo ati umefilisika, umehangaika. Ati mmejaa hapa kanisani mko watu 5,000, mimi nafaidika na nini? Nikaambia ndugu, hebu itwa kazi ya 60,000 Nairobi.
Mm.
Asubuhi na mapema mimi ndio nakupea fare.
Mm.
Uende. Hata angalau utakuwa unatuma taji ya 6,000.
Mm.
Sababu nakufunga hapa ndio nifaidike na nini mimi? Kwani huko hakuna watu wengine wa kuokoka kuja kanisani?
Wako.
Nani anakuambia Mungu ameishiwa na watu wa kuja kanisani? Na hata wasipokuja sinahubiri.
Mm.
Si hata kule kwa duka nilisikia wakiniambia wanasikianga tukihubiri.
Yes.
Wako kule lakini wako hapa kanisani. Nikiwaona hapa waone. Hii message tunahubiri hapa iko kule nje inaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mwingine akasema mbona siku hizi mapasta wa charismatic churches wanaweka mahubiri yao online, wanaweka makanisa yao kwa sijui kwa social media kila mahali. Akasema hiyo ni udanganyifu na ni njia ya shetani na wako under influence of the devil. Na mimi nikasema ya kwamba si ni maandiko inasema go ye preach to the whole world. And then mkahubiri injili kwa nchi yote.
Yote.
Si kuna watu wanaona hapo na wengine hata tunaombea hapo kwa social media.
Yes.
Na mtu ako Machakos, mwingine ako Turkana, mwingine ako Mogadishu, mwingine ako South Africa.
Yes. Mm. Mm.
Anakupigia simu ama anaandika hapo, pastor stand with me in this prayer, anakupea prayer items.
Mm. Yes.
Kuna wasichana wawili walitoka hapa kanisani walienda Qatar.
Mm.
Ukule hakuna kanisa unaweza fuata kama hii.
Mm-mm.
So wananiambianga wanafuatanga service yetu kwa online.
Mm.
Kama hatutafanya hivi wataendea kanisa wapi? Na labda hiyo ndio inawafanya wanasimama.
Mm.
Na wauliza hapa kwa ukweli kabisa, mniambie ukweli. Nyinyi hamjaienda social media mkaona mtumishi akihubiri ikawatia moyo?
Tumewahi.
Si mmeshaipata?
Yes.
Siku nyingine hata ukakuwa down ukaona huyo pastor venye amechochea injili, hata ukasikia naweza amka hata mimi nikachochea injili.
Mm. Yes.
Na sasa hii kusaidia.
Ilisaidia.
Na mbona mtu aone mbaya wakati watu wanahubiri online? Bwana Yesu asifiwe. So si kila mtu atakubali injili.
Mm.
Nataka nikaombee. Leo naombea kwamba Mungu akafungua milango yako ya neema na karama za roho. Kila gift iliyolala katika maisha yako ikaamka. Kila gift ambayo ilipotea itarudi. Na ile gift ambayo unatamani hujapata, Mungu akafungua mlango akakupea. Maana anasema ask for this gift and it shall be given unto you.
Yes. Mm.
Itisha na utapewa. Na akasema kama baba wa hapa duniani hawezi akakosa kukupea kile chema ambacho unaitisha, naye Mungu wa mbinguni hatakunyima aje roho wake?
Mm. Yes. Mm-hmm.
How is he going to fail to give you the gift when you ask?
Mm.
Hapa kuna mtu aliambia Mungu nifanye prophet. Maana Paulo aliendelea kuongea hizi vitu za gift na akasema penda gift zote, tamani zote, lakini sana sana penda ya unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nafurahianga sana. Hakuna kitu kizuri kama kujua hata watu wamekuja kusema nini kabla hawajafika.
Mm-hmm.
Wanakuja lakini unajua chenye wamekuja kusema.
Sema. Mm-hmm.
Wewe una smile tu. Sababu unangojea tu waseme.
Mm.
You even know what they are coming to say.
Mm.
Mimi ukikuja nikuombee unipate hapa, siwezi kuongojea unielezee shida zako.
Mm-mm.
Nitakwambia chenye imekuleta.
Mm.
Ama ushtuke hata nikwambie chenye ulikuwa hujui.
Mm.
Sababu umezoea kukaa na hiyo shida, hata umesahau kwamba inakuanga shida. Bwana Yesu asifiwe. Kila mapepo ambayo huzuilia wewe kuja kanisani leo naiua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila uchawi ambao ilipandwa hapa watu wakasema ati kanisa watu wakiingia wanatoka, naing'oa leo. Na naiua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na hii kanisa nimesema itaenda mbali. Na nimesema hapa tutajenga ghorofa.
Amen.
Na nimesema tutajenga mahali pa maombi ndani ya kanisa.
Amen.
Na nimesema tutakuwa na mashamba yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Simameni niwaombee. Na ujifunze, nimeuliza siku nyingine hapa. Ni watu wangapi wameomba wakaambia Mungu nibariki na fedha? Hata hakuna mtu aliinua mkono. Sheila, hii wiki umeambia Mungu akupe pesa? Sema ukweli. Leo tuko Sunday, from Monday to leo.
Mm.
Siku umekaa ukasema Mungu nibariki na pesa. Wiki imeisha. Sema ukweli.
Mimi niliambia Mungu.
Wewe uliambia Mungu mara ngapi hii wiki?
Hata siwezi kuambia mara ngapi, zaidi ya vile naweza hesabu.
Yeah.
Nimeona akitenda tayari.
Ametenda. Wewe umeitisha pesa mara ngapi hii wiki? Sema ukweli. By show of hands. Nani ameomba akasema Mungu nibariki na pesa hii wiki? From Monday to this day. Hao wengine wote. Nilikwambia hapa maandiko yanasema ask.
Mm.
So how many of you again have prayed, Mungu nipe kipawa cha rohoni cha discernment, nipe kipawa cha maono, nipe kipawa cha ndoto cha kuona, nipe kipawa cha uponyaji?
Mm. Mm. Mm.
Ni wangapi? I want to pray for people to be healed.
Mm.
Because the scripture says ask for this gift.
Mm.
Itisha. So umeitisha.
Yes.
Mara tena nilikupata hapo ukifunza John 14:14 anasemaga ask for whatsoever, for anything.
Mm.
Ask for anything.
Yes.
So if you have not asked, how will you receive?
Mm.
Utapata aje ama ni wale watu wanasemaga na Mungu anajua. Si Mungu ananijua tu. Na si Mungu anajua niko hapa.
Mm-hmm.
Amesema itisha, hajasema wewe anajua uko hapa.
Yes.
Songeni mbele tuombe. Holy Spirit, holy, holy is your name. Holy, Holy Spirit, holy,
Napita nani?
Nilikuwa najaribu nione bana kama vijana wanaweza angalia kila mtu ameangalia
Ah ah. Ungebeba uweke huko.
holy, holy is your name.
Sasa fanya hivi mambo ilipuka hapa. Pakara.
Holy, holy, Holy Spirit is your name. Holy, holy, Holy Spirit is your name.
Nafanyaje na soda yangu?
Acha nikubebe hii.
Holy, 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 Holy Spirit, reign in our life, you reign. In our soul, you reign. Kujeni hapo, msiogope. Sogea hapo mbele. Hata leo naombea neema za Bwana zikuje katika maisha yenu. Don't be afraid. Kuna mtu alikuwa ananiuliza siku nyingine, na tukiombewa hapo tutaanguka.
Haiwezi enda kwa juu.
Ikiwezekana songesha tena.
Naweza enda.
Akasema mimi ndio kuanguka ndio sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Au ukianguka ni Roho wa Mungu atakuwa amekuangusha, sio mimi. Sababu sikuja hapa mahali huko leo. Praise God. Tabakia kidogo mama. Jojo ameenda.
Acha ikae hivyo.
Yeah? Ameenda? Oh. Sawa. Inua mikono juu mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, uniokoe, ukanilinde na ukanipiganie.
Bwana Yesu, mbele zako dhambi na makosa niokoe, unilinde ukanipiganie.
Nimekataa kila mapepo, kila ushirikina, kila uganga, laana zote zivunjike na ziondoke kwa jina la Yesu.
Nimekataa kila mapepo, kila ushirikina, kila uganga, laana zote zivunjike na ziondoke kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nifunulie karama yangu ulionipea, nikaijue, nikaielewe, nikajue na nikatembee pamoja nayo.
Bwana Yesu, funulie karama yangu ulionipea, nikaijue, nikaielewe, nikajue, nikatembee pamoja naye.
Nisaidie Bwana, nikajielewa maisha yangu ya rohoni.
Nisaidie Bwana, nikajielewa maisha yangu ya rohoni.
Nishike mkono, nisinyamaze na nisilale.
Nishike mkono, nisinyamaze na nisilale.
Bwana Yesu, ukaniwezeshe kila kipawa ulichonipea kikawe cha kusaidia na kujenga kanisa.
Ukaniwezeshe kila kipawa ulichonipea kusaidia kujenga kanisa.
Nipe hekima na unyenyekevu na upendo ninapotumikia Kwa kibali na kipawa ulichonipea Bwana Yesu, kila kipawa unachonipea kikakutumikie kwa kuleta utukufu katika ufalme wako, kwa jina la Yesu.
Nipe hekima na unyenyekevu na upendo ninapotumikia
Roho Mtakatifu njoo sasa, Roho Mtakatifu njoo sasa, nipe kibali, nipe kipawa chako cha maono, nipe kipawa chako cha uponyaji, nipe kipawa chako cha maombi, nipe kipawa chako cha neema, nipe kipawa na kibali chako kwa jina la Yesu. Kipawa chako kiachilie Bwana, kipawa chako kiachilie Bwana kwa jina la Yesu. Sema neema, neema ya Bwana, neema ya Bwana juu ya maisha yangu, neema ya Bwana juu ya familia yangu, na kibali cha Bwana juu yangu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kibali cha Bwana katika maisha yangu, rehema na karama za rohoni ndani yangu kwa jina la Yesu. Maono ya Bwana katika maisha yangu na kibali cha Bwana kwa jina la Yesu. Holy Ghost, come in my life. Holy Ghost, come today in my life in the name of Jesus. Roho wa Bwana shuka sasa katika maisha yangu. Roho wa Bwana shuka sasa katika maisha yangu. Holy Ghost, come today in my life with your favor, with your gifts upon my life. Neema ya Bwana katika maisha yangu, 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 neema. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, take over now, take over now. Holy Ghost, Holy Ghost, take over now, take over now. Rashalalala, masalalala, risalala. Holy Ghost, take over now. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, come now upon our life. Naachisha kila kipawa ya rohoni ya maono, kipawa cha maono, kipawa cha maono, kipawa kikarejeshwe. Kila ndoto iliyolala, kila maono yaliyolala yakaamke tena kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Kila maono yaliyolala nasema akaamka, nasema akaamka kwa moto wa Bwana, nasema akaamka kwa moto wa Bwana. Neema, neema ya Bwana, neema, neema ya Bwana. Receive favor, receive favor and all the graces of ministry and minister in the name of Jesus. Rashalalala. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema, neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema. Naachilia kibali katika maisha yako, naachilia kibali katika maisha yako, naachilia kibali katika maisha yako, naachilia kibali na maono katika maisha yako kwa jina la Yesu. Every opposition that is working against you, I command them to be lifted, to be taken away by power of the Holy Ghost and blood of Jesus Christ. Be set free now. Holy Ghost, fire now in the mighty name of Jesus Christ. Holy Ghost, fire now in the mighty name of Jesus Christ. I break the chain and the yoke of the evil. Right now by fire. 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 Holy Ghost, fire now in the mighty name of Jesus Christ. Be set free in Jesus' name. Be set free in the mighty name of Jesus. Funguliwa kibali chako, funguliwa maisha yako, funguliwa kwa moto, funguliwa kwa neema, funguliwa kuanzia sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naachilia neema ya Bwana, naachilia nguvu za mbingu katika maisha yako, naachilia wema wa Bwana na nguvu za Bwana katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nafungulisha kila karama iliyolala ndani yako, nafungulisha maisha yako, nafungulisha wema wa Bwana katika maisha yako, nafungua kibali, nafungua maisha yako. Waliofunga na ipiga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Kila mshale wa giza Napasua kwa moto kila laana ya familia, napasua kwa moto kila uchawi wa boma, napasua kwa moto kwa jina la Yesu. Every demon power, I command them to lose their life by power of the Holy Ghost and blood of Jesus Christ. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, shike mkono, nipe maono yangu, nipe njia yangu, kilicholala ndani ya maisha yangu nakiamrisha leo, lazima kitaamuka. Kila gharama ya rohoni iliyolala ndani yangu na kuamrisha kwa jina la Yesu, amuka sasa, amuka sasa, anza kutembea kwa jina la Yesu. Kila kipawa kilicholala cha maono, cha maombi, cha vipaji, cha kuhubiri, kilicholala na kuamrisha leo kwa jina la Yesu, anza kutembea, amuka tena, amuka tena, amuka tena, amuka tena. Kila kipawa kilicholala na kuamrisha kwa jina la Yesu, amuka tena, amuka tena. Kila kipawa kilichoibiwa, nasema leo kwa moto wa Bwana lazima watarejesha, watarejesha kwa moto wa Bwana, kwa moto walichoiba. Nasema leo lazima watarejesha, lazima watarejesha kazi ya mikono yako, lazima watarejesha kipawa chako cha maono, lazima kitarejeshwa, lazima itarejeshwa kwa moto wa Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana. Oh, la, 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 la. More grace, more grace, more grace. Pata neema. Receive the grace to continue. The grace to continue. Pata neema ya kuendelea. Nafungua kila mlango uliofungika. Nafungua kila mlango uliofungika. Mlango wa biashara. Nafungua kila mlango waliokufungia. Nafungua kila mlango wa amani, mlango wa neema wa kibali. Nafungua kila mlango kwa jina la Yesu. Nafungua milango, nafungua milango, nafungua milango, nafungua mlango, nafungua mlango. Roho ya nyoka umeangushwa kwa moto. Nafungua milango kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua milango kwa jina la Yesu. Nafungua milango ya neema. Nafungua milango ya neema kwa jina la Yesu. Your doors to be open. Funguliwa milango kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kalipotea magako. Ulisikia? Funguliwa. Funguliwa. Funguliwa huduma yako. Funguliwa huduma. Laana amekuwekea hapa na mimi naitoa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alitutuma tukabariki, sio kulaani. Na kubariki leo kwa moto. Barikiwa kwa moto. Barikiwa kwa moto. Nafungua kila mnyororo na naachilia neema ya utumishi. Neema ya kumtumikia Bwana juu ya maisha yako. Hiyo ni neema. Neema ndio hiyo. Neema ndio hiyo. Neema ndio hiyo. Malaika wa Bwana neema. Malaika wa Bwana neema. Angels of the Lord with more grace over your head. More grace over your life and your family. More grace in your family and your children. Every one of our household, I send grace now to minister. Grace now to minister. Grace to minister. Neema ya kutumikia. Neema ya kibali. Neema ya Bwana kwa moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. You are free and you are delivered in Jesus' name. Sema, I am free. I am delivered. I am healed. I belong to God. I am favored. I am a child of God. I am born again. No weapon formed against me can prosper and will prosper. No weapon against me will prosper. No demon against me will prosper. No curse against me that will prosper. No negative word against my life that will prosper.
I command them all to backfire now. I command them all back to sender. In Jesus' name. In Jesus' name. Sema nimeinuliwa na nitamea tena na nitazaa matunda, nitanawiri. Nikitoka hapa naenda kunawiri, nikifika kwa duka yangu, kwa biashara yangu, kwa huduma yangu, kwa maombi yangu na maisha yangu ya roho, sema nitafaulu, sema nitafaulu kwa jina la Yesu, nitafaulu kwa jina la Yesu, nitafaulu kwa neema ya Bwana, nitafaulu kwa jina la Yesu. I decree prosperity, our Lord's doing from this day and forever. In Jesus' name. Let us believe and pray. Mighty everlasting Father, King of glory, we thank you, we appreciate you. Tunakuinua Bwana mtakatifu, tukisema ni asante kwa ajili ya siku njema. Jumapili ukatupa Bwana, tumekuwa hapa tukisikia neno lako, tukatumikia kwa njia tofauti Bwana. Kila mmoja na kila familia wako mikononi mwako, na waleta Bwana mabwana Jumapili ya leo na kazi zao, kila chochote watakachokifanya Bwana na kiinua mbele zako. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana wa mabwana. Ukatawale na ukatamalaki, ukaonekana na milele Bwana na daima. Wewe ni Mungu mkuu. Nafungulisha anga ya kila mmoja, nafungulisha huduma ya kila mmoja, nafungulisha maisha ya kila mmoja, nafungulisha anga za biashara, za fedha na watoto na familia. Nafunika wote ambao wako katika miji tofauti wa kila familia kwa damu ya Yesu Kristo na uwepo wa mbingu na damu na moto wa Roho Mtakatifu. Ulinzi wa malaika ukawe pamoja nao. Bwana wa Bwana ukawalinde, ukawahifadhi familia zote, watoto, jamii, wandugu na wandada wa kila jamii, wa kila mmoja, kila familia, wazazi wote wako mikononi mwako. Wiki hii tunapotoka hapo, tutakuona Bwana katika kazi. Tumelindwa na tumehifadhiwa kwa wema wako na nguvu zako, malaika wako na damu ya Yesu Kristo na ukuta za moto. Hakuna chochote cha shetani kinaweza kikafaulu. Hakuna mpango wowote unaweza ukafaulu. Tumeangusha, tukilipua, tukiondoa katika anga za kiroho kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, tawala, kutamalaki na kuonekana milele na daima. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.